Nilikwambia nini kuhusu mume wangu? Sasa unajifanya ujielewi eh? Sasa nakuua.
Afadhali shogangu Sofia nilivyokuona. Kuna jambo nataka unisaidie.
Una shida gani?
Yaani namtaka Mfalme Kim awe katika himaya yetu, yaani tummiliki sisi kwa kila jambo.
Nyo, umetumwa eh? Tena koma. Huyo aliyekutuma huyo kamwambia hapa amekosea njia. Kilichonikuta Mungu anajua.
Sema hivyo. Yaani najua katika hapa kijijini wewe ndo mkuu ambaye unaweza kutusaidia sisi. Hebu naomba unisaidie.
Tena sikiliza, ukiniona nione kama kituo cha polisi. Sijui tumeelewana?
Yaani wewe hiyo sura yako inavyoonyesha ni tofauti kabisa na hayo maongezi unayoyaongea. Hivi kwa nini unashindwa kunisaidia mimi? Hem, nisaidie bwana.
Tena siku nyingine ukinisimamisha kuongea ukuu wako, nitakachokufanya kijiji kizima hichi kitaniona mimi mbaya. Koma hivi.
Yaani huyu naye sijui kimemkuta kama kilichonikuta mimi. Ila bwana hata sikomi lolote naliwe.
Unaelekea wapi?
Nimetoka nyumbani hapo mara moja, nimeona sielewelewi. Naenda kucheki jamaa hapo kama wanacheza mpira na mimi nipashepashe viungo.
Niki, mimi niko na jambo moja.
Gani?
Niki, mimi niko na shida nyumbani. Nilikuwa natafuta mtu lakini sijapata, nimekuona wewe, naomba ukanisaidie.
Shida ipi hiyo?
Watu ndio utajua huko huko.
Sawa, twende.
Wenila.
Vipi, una matatizo gani?
We acha tu shogangu. Hivi nikuulize swali?
Uliza.
Hivi mtu unayemtegemea atakufuta machozi ndio anayekuja kukuuliza. Hivi ingekuwa wewe ungefanyaje? Au ungejisikiaje?
Jisikia vibaya.
Ndio kilichonikuta mimi. Ila we acha tu, nitamkomesha. Yaani nitamkomesha. Yaani ameshindwa kunisaidia mimi. Yaani yeye ndio alioanza kunifundisha haya mambo ya kuwa mimi ni mpole. Leo hii anakuja ananikataa. Mimi nitamkomesha. We Nila, Nila.
Hivyo ndio ilivyokuwa shoga yangu. We acha tu.
He, hafadhali. Maana mlichokuwa mnalingia sasa hivi hakipo. Wanyonge tutaishi kama watemi na haki itakuwa sawa kwa wote.
Haya yameshapita.
Sio yamepita. Nyie mlikuwa mnatunyanyasa. Tulikuwa tunaishi misili ya mbwa sani nyinyi. Mlikuwa mnatufanya kama zezeta. Nyinyi watemi, nyinyi ndo kila kitu.
Usiseme hivyo shoga yangu.
Niache niseme, maana ni wakati wangu sasa niko huru. Ila tu cha kukushauri shoga yangu, mavi hayana mwiba, ila ukiyakanyaga utachuchumia. Kwa heri.
Hongereni kwa kutimiza wajibu wenu.
Bila shaka ewe Malkia.
Sasa nakwenda kukusanya watu kutoka na waacha weupe, hakikisha mnalindana.
Utukuzwe mtukufu Malkia.
Ana, turudi
Kwanza ndani, maana hapa hali ishakuwa mbaya. Hebu tu.
Wegile, naomba kesho ulete hela ya watu. Nilikukopea mara moja tu, naomba uirudishe. Wenyewe wanataka hela yao.
Sawa dada, nakuletea.
Salama. Subiri kwanza. Nasikia wewe ndio umeenda kuomba kwa mizimu, unataka kumiliki mfalme.
Ehe, ndo nilikuwa napataka hapo. Mnayajua kuyaona ya kwangu tu, ya kwenu hamyaoni, si ndio? Mimi mwenyewe ya kwenu nayaona vizuri, ila tu naamua bora niyaache. Ndugu yako alienda kuogesha maji michafu, mlitegemea nini? Mbona mimi sijasema? Kwani siyaoni? Naamua kuyapotezea, si ndio? Naomba tena mnikome, msinifuatilie katika maisha yangu.
Nilipotaka hivyo dada. Wewe kumuumiza na nakuhusu hayo.
Na wewe usiongee. Kesho ulete hela ya watu, nakuletea bwana. Uje bwana wewe.
Unajua nini Mfalme Kim?
Niambie.
Nilikuwa najiuliza sana kuhusu dada yangu kukufuatilia. Nilikuwa sielewi maana yake ni nini. Sasa leo ndo nimejua maana. Maana nimekaa na wewe kwa dakika chache tu na jinsi nimeenjoy.
Usijali, sio wewe tu, hata mimi pia nimeenjoy. Sikutegemea kukaa na binti mzuri kama wewe afu nikakosa kuenjoy.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Ndio hivyo.
Nimefurahi sana. Sasa mi naona kikwazo ni mkeo.
Mke wangu amefanya nini?
Yaani yule ndo chanzo kikubwa mpaka sisi tunashindwa kukupata. Na simpendi, simpendi, yani namchukia. Natamani tu muache.
Mke wangu?
Mkeo muache. Wewe Mfalme Kim, vipi? Mbona sikuelewi? Mfalme, vipi tena?
Nilikwambia nini kuhusu mume wangu? Sasa unajifanya ujielewi eh? Sasa nakuwa.
Nilam, mpaka saa 1 kasoro huku unafanya nini? Umelala tu. Hapana nini tena?
Hivi wewe bado hujachana na jambo lako? Nikuulize swali. Tokeo umefanya hilo jambo lako lote, umepata faida gani?
Kwa hiyo mlichosimamia hapo kwa ajili ya kunidadisi mimi, si ndio? Mimi naona mmekosa kazi sana. Ehe. Ni pambanio ya kwangu, nyie na wahusu nini?
Usiseme hivyo shoga yangu. Mimi mwenzio nilijifanya paka mlinzi, lakini alionikuta acha tu.
Mimi hiyo hainihusu. Sijui mnaelewa. Hamnilishi, hamnipi unga. Hivi niwaulize swali. Kati yenu hapo niliyowahi kumfuata na kumwomba unga nani? Hakuna hata mmoja. Naomba mniache na maisha yangu, msinifuatilie.
Achana na hilo jambo. Ukiendelea kulifuatilia utakufa kabla siku zako.
Bibi we. Hiyo hainihusu. Mimi napambania ya kwangu. Sawa, sijui mmenielewa. Nikifa hadi imepangwa. Sitakufa kwa mambo haya.
Utajua mwenyewe.